Hakuna kulala. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Godbless Lema, Rais Mheshimiwa Wajackoyah, mimi nataka kusema jambo moja tu kwa sababu ya muda, ndugu zangu. Sawa sawa. Tusogee huku, sio? Haya. Ndugu zangu, hakuna sababu ya kuzungumza kuhusu mgambo kwa sababu mwanajeshi yuko hapa. Tunaelewana vizuri? Tupo kuzungumza kuhusu economic emancipation, ukombozi wa kiuchumi wa watu wetu. Tumezunguka na mwenyekiti kwenye ziara. Nchi yetu imejaliwa utajiri wa kila aina. Watu wetu ni maskini, vijana wanateseka, kina mama wana shida. Tuna ufumbuzi wa matatizo ya kiuchumi. China imetumia miaka 30 kuondoa watu milioni 800 kwenye umaskini. Hawana rasilimali kama sisi. Tuna mbuga za wanyama, tuna dhahabu, tuna tanzanite, tuna nickel, tuna cobalt, tuna gesi futi za ujazo trilioni 54. Tuna kila kitu. CCM wameshindwa. Kwa miaka 61 tumekuwa maskini, tumekuwa wanyonge. Tupeni nchi, hatuna muda wa kuzungumza, tuwaondoe kwenye umaskini. Kila mtu ana uwezo wa kuishi kwenye nyumba yake. Ukienda nchi kama Singapore, kanchi kadogo kana square kilomita 700, per capita income ya mtu wa Singapore ni dola 68,000. Asilimia 98 ya watu wana nyumba wanazimiliki wenyewe. Kila mtu ana gari, unaomba kibali serikalini uendeshe lini kwa sababu barabara hazitoshi. Tuna uwezo wa kuipeleka nchi hii kwenye kiwango hicho. Tupeni nchi tuwaondoe kwenye umaskini, na hili ni jukumu la vijana, sio jukumu la kina mwenyekiti, ni jukumu la sisi watu wa umri huu kuondoa nchi hii kwenye umaskini. CCM wanadhulumu mpaka wazee waliotumikia nchi hii, wanataka kuwadhulumu kiinua mgongo chao kwa kitu kinaitwa kikokotoo. Hatutakubali, tutaipigania nchi hii mpaka tone letu la mwisho la damu ili tuipeleke kunakotakiwa. Mungu awabariki sana Arusha. Mimi nitakuwa na nyie siku nyingine.
Arusha people.